Mpango wa Mungu kuwarejesha wanadamu katika maisha ya furaha na yenye ustawi. Ninakuchukua hadi kijiji cha Ititi, kata ya Uhamaka, mkoani Singida, watu walio katika mapambano halisi ya maisha, kuhudumia familia zao kwa malazi, chakula, matibabu na elimu. Ni kweli juhudi zipo kujipambania, matokeo bado ni duni. Tunashukuru serikali kwa kuweka huduma za afya na elimu, japo sababu ya kipato na umbali, wengi wanashindwa kuzipata huduma. Kituo cha Ititi ni kituo cha urejeshwaji kinachomilikiwa na Kanisa la Waadventista wa Sabato, Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, kilichopo chini ya idara ya wanawake katika jimbo hilo, na kituo hiki kilianzishwa mwaka 2014. Kituo kililenga kuwasaidia watu waliogubikwa na changamoto za ulevi wa pombe, madawa ya kulevya na ukahaba, maana hao wanahitaji msaada zaidi kwa kusudi la kuwarejesha kuwa na afya njema kimwili, kiakili, kijamii na hata kiroho. Kituo hiki pia ni kituo cha makimbilio kwa watu wanaopitia manyanyaso makali na kukosa makazi. Ni kituo salama na cha matumaini kwa watu wasio na matumaini. Katika harakati ya kuandaa miundombinu ya shughuli hizo, kanisa kupitia idara ya wanawake limejikuta liko katikati ya watu wanaopitia maisha magumu ya umaskini, kukosa elimu na uwepo wa watoto wengi wasio na uhakika wa elimu na maisha bora ya leo na kesho. Kati ya tunu za rohoni zilizo kwa mwanadamu alizopewa na Mungu ni kuwajali wengine. Naam, hapa ni kutamani kuwanyanyua wengine waliokosa fursa mbalimbali katika maisha ya kawaida. Kuanzia mwaka 2018, kituo cha urejeshwaji Ititi kilianza kuunyosha mkono wa msaada kwa wanajamii, jamii ya Ititi, kwa kutafuta njia ya kutatua changamoto hizo japo kwa sehemu. Mafunzo mbalimbali yalitolewa kwa wanajamii kwa nia ya kuinua hali ya uchumi wa wanaititi na hasa wanawake.
Tumepata mibaraka Ititi, shangilieni, asanteni wamisheni, Mungu awalipe mema.
Ikumbukwe kuwa mkoa wa Singida ni miongoni mwa mikoa ambayo haipati mvua za kutosha. Uongozi wa kituo ulio na ugumu wa upatikanaji wa maji katika eneo la Ititi na kutatua kwa kuchimba maji ambayo sasa yamerejesha matumaini. Tabasamu hili linaashiria furaha na neema. Sambamba na huduma ya maji kwa wanajamii, kituo cha urejeshwaji Ititi kimetoa mafunzo mengi yakiwemo mapishi, ushonaji, bustani, ujasiriamali, utengenezaji wa sabuni, batiki, juice, milkshake, kilimo, ufugaji kuku na hata kutoa misaada ya nguo kwa wahitaji. Baada ya kutafiti mahitaji ya wanajamii hapo Ititi, ilionekana dhahiri waathirika wakubwa wa umaskini na waliobeba mzigo wa malezi ya watoto ni wanawake. Maisha yao ni duni na utamaduni unaruhusu kuwa na watoto wengi wanaozaliwa karibu karibu, yani kwa kufuatana. Watoto hao hawana uhakika wa elimu bora na maisha bora leo na kesho. Miaka 7 baadaye zimesikika nyimbo za shangwe na furaha, kiitikio kikiwa ni maombi ya baraka na tamanio la kuzikuza huduma kuwafikia wengi.
Wapa si hasara, maarifa kumesheni, asanteni wamisheni, Mungu awalipe mema.
Hapa ni mwanamke aliyejenga nyumba kutokana na kunufaika na mafunzo ya utengenezaji sabuni.
Kwa majina naitwa Amina Juma, mimi ni mkazi wa hapa Ititi. Niko jirani na senta ya Sabato. Mimi ni mwanafunzi wa kwanza kusomea katika kituo cha Sabato. Nilipata mafunzo ya cherehani, sabuni na mafuta. Vyote sikubahatisha, nimebahatisha kutengeneza sabuni. Kwa sasa hivi mimi ni muuzaji wa sabuni. Nashukuru kituo kimetusaidia mpaka hivi leo nimefikia, nimenyanyua hii nyumba yangu hapa unayoiona. Nimejenga kupitia sabuni niliyojifunza katika kituo cha Sabato. Nawashukuru na nitaendelea kuwashukuru pia, nawaombea sana waendelee kuwa na moyo ule ule waliokuja nao na mpaka ambao wako nao sasa hivi.
Kila mmoja aliyepata mafunzo amechagua njia pekee kupambana na umaskini. Hii ni kuonyesha mafunzo yaliyofanyika yamezaa matunda.
Kwa jina naitwa Zulfa Daudi. Nimefurahi kwa kituo hichi maana kimeniwezesha sehemu kubwa sana.
Kabla hapo nilikuwa tu nipo tu nyumbani, nilikuwa sina kazi yoyote, lakini baada ya hapo walivyoleta huduma ya ushonaji, nikaa nimeenda pale nikajifunza ushonaji, nikajifunza ujasiriamali, bustani. Kwa kweli sasa hivi nashukuru nina ujuzi wangu wa kushona na ujuzi wa bustani, ujasiriamali kama ufugaji wa kuku. Kwa kweli nashukuru hichi kituo cha Wanawake Sabato kwa kuniwezesha sehemu kubwa sana. Kwa hapa ninaye mfano huu hapa. Nimeweza kushona uniform ambaye ni sare hapo Sabato ya watoto, na pia niliweza kutengeneza batiki kama mnavyoiona hapo, na nikajishonea mwenyewe kama mnavyoiona, na pia nikaweza kumshonea mtoto wangu suruali kama mnavyoiona, na tena nikashona uniform ambazo zimeweza kunipatia kipato. Kwa kweli nawashukuru sana kwa kituo hichi cha Wanawake Sabato, kimetupa fursa kubwa sana.
Ingawa wengi walioitikia mafunzo hayo walikuwa wanawake, wanaume pia hawakubaki nyuma bwana, maana walifundishwa utengenezaji wa matofali ya interlock na wengine wamenufaika moja kwa moja kupitia wake zao, lakini kupata ajira kupitia kituo hicho.
Kwa jina naitwa Selemani Saleh Alfani. Nashukuru kituo cha Sabato hapa Ititi kinatupa neema nyingi. Mfano kwanza tunashukuru maji tunapata bure, huduma za watoto wetu ziko nzuri. Mkija kipande ya mke wangu mimi nashukuru sasa hivi ameshakuwa mjasiriamali mzuri, anashona vizuri, na hii yote inatokana na nini? Na kituo cha hapa Ititi. Kwa kweli hilo nashukuru sana. La pili, namshukuru mtoto wangu Juma, kabadilika kitabia, mfumo wa elimu amekuwa ipo vizuri sana, hata elimu yake imeshakuwa nzuri, Kiingereza kidogo nashukuru Mungu anakiongelea fasaha kuliko alivyokuwa shule ya msingi hapa Ititi. Lakini toka amekwenda kule darasa la kwanza, sasa hivi anakiongea Kiingereza ambacho kinaweza kikalingana na form 4 ya shule ya kata. Hicho nakishukuru. Pili, mimi mwenyewe nashukuru mambo yangu yote napata ajira kutoka hapo na huduma zingine nzuri ambazo tunazipata kutokana na hichi kituo. Na hii nyumba nimejenga kutokana na maji au neema za kituo cha Sabato pale. Tumeweza kujenga nyumba hii kwa kupata maji pale bila malipo, bila gharama yoyote, pamoja na miti hii yote inayoonekana katika eneo hili. Tunashukuru kituo cha Sabato kwa msaada waliotupa, hawatudai wala hawatuchaji hela. Ina maana ujenzi wangu wote kuanzia mwanzo wa msingi, matofali na kila kitu mpaka imefikia hatua hii. Nashukuru sana. Ombi langu, naomba kituo kiimarishwe zaidi ili tuweze kupata huduma nyingi zaidi ya hizi tunazozipata na tupate mafunzo mengi, hata kama yatakuwa ya kwa muda, lakini tunaomba kama mwaka huu itashindikana, mwakani afanye nini, yaendelezwe. Hawana ubaguzi wa kusema kwamba kanisa limchukue Mkristo, kanisa linachukua Muislamu, dhehebu la aina yoyote, na tunakuwa katika ushirikiano mzuri sana wa kimaendeleo. Kwa hiyo sasa hivi tunachoomba ule ushirikiano uendelee, tuwe kitu kimoja, tuwe na maendeleo mazuri zaidi hapa tulipofikia.
Pamoja na mafunzo ya cherehani, bustani, jasiriamali kama ambavyo wanaeleza, bado kitendawili cha umaskini kwa familia duni zenye watoto wengi kingalipo. Kituo hiki kilikunja mnyororo wa umaskini na kupingana na changamoto ya badiliko la kifikra kutokana na utu uzima, yani kupambana na njia za zamani. Kituo kimefungua mlango na kujikita kusaidia watoto na vijana wadogo kwa tumaini la mapinduzi ya fikra, yani flexible opportunity na nguvu kazi. Hapa ni mafunzo ya wakati wa likizo, kupalilia karama, brainwash, kujenga kiu ya maendeleo, kuwafanya watoto watambue uwezo wao na kuzalisha hitaji la maarifa. Mbali na wanakijiji kunufaika na kituo kupitia marafiki walio nchini Uingereza, imetoa msaada wa kielimu kwa watoto zaidi ya 20 kwa elimu ya msingi na sekondari kama wanavyoeleza wenyewe, wakishuhudiwa na wazazi wao.
Naitwa Zaitun Saidi Asmani, nasoma shule ya Tanzania Adventist Secondary School TAS Form 2. Katika jamii yangu, manyanyaso na vipigo vya jinsia yangu ni vitu vya kawaida. Hii imesababishwa na kuwa hamna haki ambayo inaweza kuwasaidia watu wa jinsia yangu. Kwa maana mimi niliona jinsi hii ilivyokuwa hali ya kuwa mtu hapati nafasi ya kuwa Nafasi ya kumsaidia kuongea au kutatua hili jambo. Basi mimi nikaamua nisomee kazi ya wanasheria ili niweze kuwasaidia kila mtu aweze kupata haki yake. Namshukuru Vivian kwa kuwa amesaidia kupalilia njozi yangu ya kuwa mwanasheria mwema na anayemtumikia Mungu.
Kwa majina naitwa Juma Miraji Wakili, natokea Singida. Nilikutana na Pastor Mariam katika mafundisho yaliyokuwa yakiendelea katika kijiji cha Ititi. Nilianza kuyafuatilia mafundisho yale, nikaanza kusoma Biblia na kuhudhuria kanisani, lakini Pastor Mariam aliniunganisha na Pastor Kwisa na nikafika katika shule hii. Nikutana na msingi mzuri sana wa imani na ninamshukuru Mungu kwa msingi huu alionipatia. Na namshukuru sana Mungu katika masomo yangu naendelea nayo pia. Nitakapomaliza kidato cha 4, naomba ndoto yangu isiweze kupotea. Baada ya masomo yangu natamani kuwa mchungaji. Namshukuru Pastor Mariam kwa kuniunganisha na Pastor Kwisa anayenisomesha, na Mungu aendelee kumbariki.
Kwa majina ninaitwa Saumu Idi Juma, nasoma katika shule ya sekondari TASI. Ninasoma katika kidato cha 3B. Katika hii shule nimeipenda mazingira, walimu wanafundisha vizuri, lakini pia kwa ufaulu ni mzuri. Na katika hii shule nimejifunza mengi na ninatamani kuwa baadaye daktari mkubwa wa upasuaji. Katika jamii yetu kuna mama wajawazito wengi wanashindwa kujifungua kwa njia kawaida, kwa hiyo inabidi wafanyiwe upasuaji, lakini inakuwa ni vigumu kwa sababu usafiri huwa ni wa mbali na wa shida. Lakini pia pale kijijini kwetu zahanati hamna, kwa hiyo inabidi wasafiri umbali mrefu ili wapate hiyo huduma ya upasuaji. Na mara nyingine huwa wanaweza kuaga dunia njiani na wanaacha watoto wakiwa wadogo na waume zao, na pia watoto huwa wanakosa malezi ya wazazi wote wawili. Lakini napenda kumshukuru mfadhili wangu Yvette kwa kunisaidia mimi kujiendeleza na masomo, na pia namuombea moja, Mungu ambariki na ampe maisha marefu. Mbili, pale nitakapofanikiwa nitarudi kijijini kama daktari ili niweze kuwasaidia wamama wajawazito. Na tatu, namuombea kwa Mungu amwendelezee hiyo roho ya kusaidia wengine.
Hodi hodi naingia uwanjani kwa kishindo, macho nikiwakazia, pia kutuliza mwendo. Nahitaji kusikia maelezo motomoto, umati wa watu wengi, hapa leo kuna nini? Kwa majina naitwa Arafa Rajabu Hamisi. Ngonjera hii nilighani nikiwa namaliza darasa la 7 katika kijiji cha Ititi. Kwa kutumia ngonjera hii kupitia kituo cha wanawake Sabato Ititi, nilipata bahati ya kuwa hapa kwa ajili ya masomo ya sekondari. Namshukuru sana mfadhili wangu Angela, na pia namwombea kwa Mungu apate maisha marefu, na namwombea kazi anayofanya aweze kubarikiwa na ili aweze kuendelea kunisomesha.
Kwa majina naitwa Asha Yusuf Shaban, natoka katika kijiji cha Ititi Singida. Nilipomaliza darasa la 7 sikuwa na matumaini ya kuendelea kusoma. Mamangu hakuwa na uwezo wa kuniendeleza mimi kusoma. Namshukuru Mungu kwa kumgusa Lorraine kutoka Uingereza kupitia kituo cha wanawake Sabato Ititi kwa kunisomesha hapa TASI. Natamani baadaye nikisoma niwe mwalimu ili kuwasaidia watoto wenzangu ambao wana hali duni na ambao wapo mitaani, nije kuwasaidia na wenyewe wapate elimu kama mimi.
Kwa majina naitwa Francis Donald Muna kutoka kijiji cha Ititi. Nasoma katika shule ya sekondari TAS Form 1A. Namshukuru Mungu kwa ajili ya dada Krista anayetoka Uingereza kunisomesha katika shule hii ya TAS. Hapa duniani nitakapomaliza masomo yangu natarajia kuwa engineer kwa ajili ya kutengeneza barabara pamoja na miundombinu mingine kama madaraja. Mimi natamani kufika mbinguni baada ya kumaliza kazi zangu zote hapa duniani.
Mimi natamani kwenda mbinguni na natarajia kuona umaridadi na ujuzi wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kuandaa mji ukiwa na mabarabara na mengine ya hali ya juu kwa mikono yake mwenyewe. Mimi natamani kuwa na wewe, na wewe tamani kuwepo katika mji ule, tuambatana sote kumsifu Bwana wetu Yesu Kristo.
Jina langu naitwa Abiathar Melkiadi Kujira, natoka Geita. Inapendeza kiasi gani kuwa katika nyumba ya Bwana hapa TASI. Nalipenda kanisa langu. Kanisa katika ngazi ya Union iliandaa kongamano la watoto wenye vipaji maalum. Katika kongamano hilo nilichora picha mbili. Ya kwanza nilichora picha ya Dr. Lekundayo na ya pili nilimchora Dada Krista. Baada ya kuchora picha hizo, Dada Krista alifurahi sana na akaamua kunifadhili kuja kusoma katika shule ya TASI. Baada ya kuja hapa TASI, nilipata shauku ya kuwa mchungaji. Ninasoma kwa bidii ili nije niwe mchungaji, niwafundishe watu na kuwaelekeza kumfahamu Mungu.
Naitwa Imana Jumanne, natokea Ititi, Singida. Katika familia yetu tuko watoto 8. Mimi ni mtoto wa tatu. Kwa ukubwa wa familia, wazazi wangu wasingeweza kutupatia elimu bora. Asante Mama Meza kwa kunifadhili na kunileta katika shule ya TASI.
Kwa majina naitwa Hajda Jumanne, nimetokea kata ya Mandewa, Singida Ititi. Kwa kupitia kituo cha wanawake Sabato ya Ititi, nimeweza kukutanishwa na dadangu Krista kwa kunipatia ufadhili bora na kunipeleka shule bora itwayo TASI. Na ninasema asante kwa sababu shule hiyo nilipofika ina walimu wazuri na ufundishaji ni bora. Katika familia yetu kuna watoto 8, hivyo wazazi wangu wasingeliweza kutupeleka shule ya gharama kama TASI. Kwa kupitia ufadhili huu namshukuru dadangu Krista kwa kunisaidia kuweza kufika katika shule bora. Amenisaidia kutimiza njozi zangu, natumaini njozi zangu zitatimia. Pia naombea wazazi wangu, Mungu aweze kuwabariki na kuwalinda. Amina.
My name is Ikra, which in Arabic means to read or to recite. God says to me from the book of Joshua 1 verse 8, this book of the law shall not depart from your mouth, but you may carefully observe everything written in it, so that you may prosper and succeed in whatever you do. Thank you, Sanseli Komoyo, for bringing me here at TAPS. My name is Maria, which means bitterness. Rebellious so loud. Bitterness and being rebellious is my sinful nature. But God shows His love for us, we are still sinners. Christ died for us. Maria also means love. It reminds me from the book of John 3 verse 16. And it says, for God so loved the world that he gave his begotten Son, but whoever believes should not perish, but have eternal life. Thank you, God and Ransford, for bringing me here at TAPS. My name is Aitha, which means young eagle. My name reminds me what God said in the book of Isaiah 40 verse 31. And it said, those who trust in the Lord will soar higher on wings like eagle. Thank you, Pastor Ikwisa, for bringing me here at TAPS. My name is Ali, which means I elevated high. I come from Singida. Thank you, the Masumi, for bringing me here at TAPS. My name is Jamala Miss Al. Thank you, Meliva Tosat, for bringing me here at TAPS.
My name is Nasif, which means destiny of it. I have realized that God has a plan for me to be here, not in only me, but even my fellow children here. Thank you, the Masumbis, for bringing me here at TAPS.
My name is Juma. Thank you, the Masumbis, for bringing me here at TAPS. My name is Asan. Thank you, Mama Mercy, for bringing me here at TAPS.
Wazazi, wanakijiji wamekuwa mashahidi kushukuru kwa uwepo wa kituo hiki ambacho kimekuwa mkono wa msaada katika upande wa elimu.
Habari, kwa jina naitwa Zakia Ibrahim Liguda, ni mwenyeji wa Singida, mtaa wa Ititi. Nawashukuru sana kituo cha Sabato kwa tuletea mafunzo mbalimbali, ikiwemo mimi ni mmojawapo wa kufaidika na faida hizo za Sabato. Pia nashukuru sana, mimi ni mmojawapo wa mlezi wa Zaituni ambayo nilikuwa natamani sana siku moja apate shule nzuri, maana katika maisha yetu magumu magumu haya aliacha shule. Aliacha shule. Kumwangalia hivyo alikuwa na akili, mtu mwenye kujiamini, mtu mwenye juhudi. Nikatamani sana apate shule ambayo nzuri ya kwenda kusoma. Nikaongea na Mwalimu Dorcas akaniambia kuna wafadhili naweza nikakutafutia. Nikampa namba yake baada ya kumweleza jinsi ameacha shule, jinsi ya maisha magumu. Mwalimu Dorcas akafanya juhudi, akamtafuta Mariamu, akampata huyo mfadhili. Akaja kunipigia simu, maana Zaituni alikuwa ameacha shule, ameenda kufanya kazi za ndani. Nikatafuta namba yake, nikampa Mwalimu Dorcas, akaongea naye, nikamwambia shule bado naipenda, akasema ndiyo. Nikamwambia basi ongea na Mwalimu Dorcas uweze kurudi shule. Baada ya kuongea hivyo, ndio juhudi ambayo nilikuwa nimeifanya. Natamani sana sana asome vizuri, aendelee mbele, Mungu amtangulie, apate kazi nzuri, aweze kujisaidia yeye na wengine awasaidie kama yeye aliyosaidiwa.
Kwa jina naitwa Angelina Michael, ni mkazi wa Ititi. Nashukuru kukifahamu hiki kituo kuanzia mwaka jana. Kimenifaidisha vizuri kuanzia walitupa mafunzo ya ufugaji, na pia nashukuru sana Mwenyezi Mungu kanijalia mtoto wangu pia amepata nafasi ya kwenda kusoma Arusha. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli hiki kituo kilinifurahisha vizuri baada ya kutufundisha si katika mazingira ya kusoma, walikatufundisha vizuri tukasoma vizuri. Hili nimefaidika sasa hivi nimekuwa mfugaji wa kuku mzuri na kilimo pia sasa hivi nalima kama jinsi alivyotufundisha. Na pia namshukuru Mwenyezi Mungu, mtoto wangu alikuwa hataki kusoma. Yaani mabadiliko kwa kweli alivyotoka huku, kwa kweli mtoto wangu alikuwa hajui kusoma vizuri. Hata Kiingereza chenyewe alikuwa hajui. Lakini baada ya kwenda Arusha namshukuru Mwenyezi Mungu na furaha kubwa, mtoto wangu sasa hivi anasoma Kiingereza vizuri. Mtoto wangu amebadilika sasa hivi, akija ananisaidia kazi. Sasa hivi mtoto wangu amekuwa na nidhamu, sio kama kipindi cha nyuma alivyokuwepo huko. Kwa kweli namwombea mtoto wangu zile njozi alizoniambia kwamba amependa kuwa awe mchungaji ili aweze kuwasaidia na wenzake baadaye. Nawashukuru pia wafadhili wake. Nimefurahi sana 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 kwa kunifundishia mtoto wangu mpaka amekuwa na njozi nzuri kama hizo. Mimi nilikuwa nawaomba sana wenzangu wote hapa Ititi ili tushirikiane vizuri, tukae tuwaombee watoto wetu ili wabadilike, wawe na njozi nzuri kama mtoto wangu alivyobadilika.
Kwa majina naitwa Tatu Ali Gwau, nikiwa mkazi wa hapa Ititi. Hawa ndugu zangu au ndugu zetu walitukaribisha wao kwenye mambo ya ujasiriamali pamoja na mafunzo ya upishi. Basi siku 6 nilienda mwenyewe kama mwenyewe, tukawa tunafundishwa hapo, tukapata mawili matatu, namna ya kunanilia ya kuoka mboga, tukafundishwa masomo ya cherehani, Tukafundishwa na masuala ya bustani, utengenezaji wa sabuni, sabuni ya maji pamoja na ya kipande hadi mafuta ya kujipaka. Haya, tukawa tunaendelea tunaendelea. Baadaye wakaleta hili la watoto kusoma wakiwa watoto wadogo wadogo tu chekechea. Lakini wa kwangu si alikuwa mkubwa, nikasemaje nikiwaomba hawatanikubalia hili ombi? Nilipowaomba wakanikubalia. Waliponikubalia wakasema tuombe Mungu, mfadhili akipatikana tutamchukua. Baadaye walipata mfadhili, wakanipa taarifa, akachukuliwa Saumu.
When I remember that he died for me,
Nilipata imani kumwachia Saumu achukuliwe kwa sababu nilijua hawa watu hawezi wakampoteza mwanangu, ni watu wa imani. Hilo ndio linilipelekea hivyo. Na lingine waliwachukua watoto wadogo wadogo. Sasa kama ingekuwa ni kitu kibaya, wasingewachukua hata hawa wadogo. Baadaye wakanikubalia nilivyosema, wakamchukua Saumu. Na sasa hivi nikiangalia maendeleo yake sio mabaya, kwa sababu niliwahi kumhoji, ukilinganisha hii shule ulioanzia, yani ya sekondari, na ile ambayo unaendelea nayo sasa hivi, tofauti unaiona? Anasema naiona kubwa sana, kwa sababu hapa Mandewa tulikuwa tunasoma tunafikia mwisho wa mwaka hatujafika hata katikati ya vitabu, lakini kule tunaenda kama upesi upesi, na walimu hawana mchezo, wanafundisha kiukweli. Namuona Saumu ana maendeleo mazuri hadi kitabia, mpaka nimeshukuru kwa kujua kwamba analelewa vizuri zaidi na wenzangu na walezi wenzangu. Mfadhili namuombea kila la heri, Mungu yani amweke maisha marefu, azidi kumlea Saumu na watoto wengine watakao pata nafasi kama hiyo. Mimi sina cha kumlipa, Mungu atamlipa, kwa sababu Saumu alivyochangamka sivyo kawaida. Amechangamka sana, na nimeshukuru kwa mfadhili wangu, lakini kwa Wasabato imekuwa ni sababu kwake kwenda kusoma kule. Nimeshukuru sana, na Wasabato ni watu wema sana, walituletea maji. Sasa hivi tumekaukiwa na visima, tunatumia maji ya pale. Wasabato wakipata sherehe wanatukaribisha vizuri, tunakuwa pamoja nao, hawajajali madhehebu wala nini. Kitu ninachokipendea ni hicho. Halafu wametupa elimu ya bure ya kujifunza vyerehani, na tumeletewa vyerehani, wakatufunza mambo ya bustani, walipata wakupata. Haya, watengenezaji wa sabuni naye wanaendelea kutengeneza sabuni hata hadi wanangu sasa hivi wanajiendesha kwa sabuni ya maji, wanapeleka magulioni magulioni magulioni, mpaka sasa hivi wako mbali kidogo.
Jina langu naitwa Sada Idi. Nashukuru sana jamani kukutana na nyie. Mimi ni mkazi wa hapa Ititi. Mimi hapa jamani, nilisikia Sabato watu wanajifunza cherehani, wanapeleka watoto, nikawapeleka watoto wangu na mimi nikajiingiza kwenye kushona, lakini nikaja nikashindwa kushona kwa sababu mimi majukumu yangu yakawa ni makubwa sana. Naishi mwenyewe, siwezi kusema nihudhurie kila siku, nikawa nimeshindwa, wenzangu wakaendelea. Mimi ni mama, naishi na watoto wangu, sina mume. Hapa niliko nakaa, yani nalimalima vimihogo, labda mvua naye sasa hivi hamna, ukame, yani nateseka na hawa kweli watoto. Wapo majirani zangu ambao wamepeleka watoto, wanakuja wana nidhamu nzuri, wamesoma masomo mazuri. Naomba Mwenyezi Mungu anijalie na mimi nipate hata angalau hata mmoja wa kwenda shuleni.
Matokeo ya kituo hiki hupimwa kutokana na namna kijiji kinavyonufaika kwa ujumla. Mkutano huu wa kijiji kupitia wanakijiji wenyewe wanaeleza namna kituo hiki kilivyo cha muhimu.
Kwanza kabisa niwashukuru sana mkurugenzi.
wa Sabato kwa ujio wako, maana ulioyanena hapa ni makubwa, yanalenga moja kwa moja usaidizi wa jamii inayotuzunguka sisi na kituo chako. Ndugu yangu mkurugenzi, umeamua kwa dhati, umeamua kumtua mama ndoo kichwani, manake shilingi 50 kwa ndoo ni bei ya kuchangia kweli gharama ya pale. Umeelezea kwamba bado kutakuwa na elimu ya awali na chekechea. Hiyo pia nimefika pale nimejua hesabu yake, inalenga pia kumsaidia mwanaititi. Ndugu zangu, ni waase. Mkurugenzi amesema kwamba pale hakuna udini. Unapopata elimu yako unaenda kuitumia unavyojua mwenyewe. Kuna dada zetu, kuna mama zetu wanajifunza pale kushona ushoni. Hiyo ni kwa ajili ya maendeleo yake. Hizo ni fursa ndugu zangu wanaititi, tuzichangamkie. Hizo nawaambia mimi kama mwenezi wa tawi la Ititi, wawekezaji kama hawa tuwashike mkono na tuwaunge mkono kwa dhati. Ndugu zangu, pia nilikuwa na kaombi. Ndugu yangu mkurugenzi, humu kwenye jamii yetu humu kuna watu wanyonge, hawezi kujiongoza yeye mwenyewe kuja pale ofisini kwako kuja kuomba kujifunza ushoni. Hivyo basi ningekuomba ushirikiane na uongozi wa mtaa ili watambuliwe wale watu angalau waletewe mama, manake kwenye maisha hatulingani. Umenifurahisha sana na msemo mmoja umetokana na Wachina nafikiri. Ukitaka kumsaidia mtu usimsaidie kumletea samaki kila siku, mpe nyavu na mfundishe pia kuvua. Na wao umefanya hivyo. Tunakushukuru sana, na niwaase wananchi wenzangu, jamani, pale hakuna udini. Tunafundishwa, tunachota maji, maji ni haya haya tunayoyanywa sasa hivi. Sasa hivi tunasema bomba letu limekatika hapa. Tungekuwa tunakunywa maji ya vidimbwini, nafikiri serikali ingeingia gharama ya kutibu vipindupindu na mambo mengine. Kwa hiyo tuwaunge mkono wenzetu, kwani hawa ni ndugu zetu tayari. Zahanati yetu pale wametunyanyua vikali na vikubwa sana. Sasa hivi tunasema kesho watoto wanaanza huduma na kina mama. Hiyo ni neema yaje. Hivyo basi niishie hapo, nikushukuru sana ndugu mkurugenzi, endelea na moyo huo na karibu sana uendelee kututembelea mtaa wa Ititi. Asanteni.
Naam, kituo hiki kimeleta neema katika kuinua vipato vya familia, kuondoa changamoto ya maji, kusaidia watoto wasio na uwezo kupata elimu. Matokeo ya mafunzo na huduma zote hizi yanaonekana katika maisha ya Wanaititi. Wengi wameanza biashara ya sabuni, kutengeneza na kusambaza sabuni Singida na hata mikoa jirani. Wengine wanapata tenda za kushona uniforms za shule na kujiongezea kipato.
Kwa majina anaitwa Jumanne Ivanga, ni mtendaji wa mtaa wa Ititi. Ninakumbuka tangia mwaka 2014-15 tuliweza kuwa pamoja na viongozi wa kituo hichi kuanzia kutafuta eneo mpaka kukaa na wananchi vizuri kwa ajili ya mahusiano. Walipata eneo, lakini baada ya kupata eneo kuna vitu ambavyo vilifanyika ambavyo ni msaada mkubwa sana kwa wananchi wetu wa Ititi. Kwa mfano, walishirikishana na wananchi, walianza kutoa huduma ya maji, wakaanza kutoa huduma ya mafunzo ya vyerehani, mapishi, na mpaka sasa hivi wananchi wa Ititi wananufaika na hizo huduma. Kwa namna moja, watu wengine sasa hivi wana migahawa yao, wanaendesha migahawa kwa ajili ya wamepata mafunzo ya mapishi, wengine kwa kutengeneza vitu kama sabuni na kadhalika. Lakini zaidi ya hapo, kituo hicho wameweza kutusaidia sana. Waliwahi kutusaidia mpaka saruji 100 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ya Ititi. Wananchi wa Ititi wanaendelea kupata huduma ya maji hapa kwenye kituo hichi. Na zaidi ya yote wamekuwa wakishirikisha vizuri hata madhehebu mengine, wakiwa na mikutano, sherehe, wanashirikisha vizuri, wana mahusiano mazuri na wananchi wa Ititi, na tunaendelea kuwaomba wasivunjike moyo, waendelee kushirikiana vizuri na wananchi wa Ititi.